Ningejibu kijana wangu, document nilipewa na anti yake. Kwa saizi sina document. Vile ulikuwa umeoa Sandra, tunakumbuka Sandra alikuwa bibi yako. Alitoka hapa akiwa na mtoto. Nilichukua jukumu, nikawa peana document kwa mke wako.
Mothe. Hey, Mzee uko na document.
Kwa Sandra.
Sasa ulipea Sandra document zangu?
Sandra ndiye ako na document. Sababu yeye ndiye ako na mtoto wako.
Mzee ako sawa.
Ah, tena mko na rafiki na huyu?
Unapeana vitu zangu bila kuniuliza mimi?
Ama ni nini inaendelea? Aliniita akaniambia kuja Sandra.
Kwa nini?
Wewe uko na mjukuu, ulisema uko na mtoto wa Evans. Na Evans alisema wewe uko na mtoto wake. So vile naona hizi documents zitaenda kuangukia kwa mikono ambayo haifai.
Hawa wanataka wanauaga si kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hivi ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hii ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nisumbua.
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya. Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali mazee, make sure ume like, share na msubscribe mazee, na tutashukuru sana as usual mazee, we don't take your support for granted, so tunashukuru sana. So tuko kwa hii kesi ya Evanso hapa, kuna mambo ilikuwa imefanyika. Mnakumbuka last time tukimaliza mkongamano hapa tulikuwa na huyu jamaa anaitwa Fred, pia alikuja akasema oh, mara kidogo kidogo yeye ni bwana ya Sandra. Vitu mingi zilikuwa zimehappen, pia tukapata kumbe Sandra na nani, si Sandra, Tamara na Evans ni wako somehow related, sababu baba Evans ndio baba Tamara, lakini mama ni tofauti. So ni mambo makubwa sana, vitu zimefanyika mazee. Kuna vitu Evans alikuwa ameniambia anataka, so sitamuongelelea, atajiongelea on his own behalf, atuambie reason ako hapa na anataka nini na anataka asaidiwe kivipi. So tunaweza wasikiza tujue kwaje, and then from hapo tujue venye itakuwa tu. Kwaje madhe?
Ah, mi niko salama, nashukuru Mungu. Toka tuachane. Nashukuru.
Kwaje Mr. Evans?
Niko fiti sana. Yeah.
Maisha inakupelekaje baba?
Maisha ni kung'ang'ana, ni ngumu.
Kesi imekuwa refu baba. Unajua tukiwa pale ilikuwa tu umeenda kusurprise Tamara na ile iPhone, but kesi imekuja more than a month. Tukujua hii kesi itatupeleka for long hivi.
Hii kesi imetupeleka, imechukua time yangu sana kwanza. Hata nashangaa hii kesi itaisha lini bana, sababu hata mimi pia vitu zangu mingi sana zimesimama. Yeah.
Tunajua tu venye itakuwa. Ni aje Mr. Ulisema Freddy ama Fred?
Freddy, Freddy.
Kwaje baba?
Poa. Na tumekuja leo tena. Tumekuja kusikia venye mambo itatupeleka tu.
Sawa, sawa. Ni aje mzae?
Mimi niko poa, nashukuru. Yeah.
Mazo uko aje?
Niko mzima nashukuru.
Na wewe Tamara?
Niko poa. Nafurahi kuwaona tena.
Leo naona umevaa mask, kudress pia iko si mbaya, but hizi macho nne kuna time nishaona tena huyu nazo. So sijui kenye inaendelea, but man ni sawa, kila mtu ana hizi macho nne kuna time Sandra alikuwa anazivaa.
Wanashare.
Eh?
Wanashare.
Na tena nikaa mpatani. Mi siwaelewi.
Usijali, usijali.
Sawa, tutajua tu venye iko. Kwaje Sandra?
Niko poa. Nashukuru Mungu. Na pia nimefurahi kuwaona tena. Yeah.
Last time nakumbuka tulikuwa na wewe ulipea karibu toe nani Freddy shingo bana, makofi kadhaa, sijui kuliendaje. Mbona unapiga mwanaume?
Sikumpiga kwa kuwa ati nilimpiga tu bure. Kumpiga yangu ilikuwa sababu alikuja kunitia aibu. So ile hasira tu kama mwanadamu, nikajipata tu nishamwekelea.
Lakini si ati unapiganga wanaume?
Sipigangi kila mtu. Yeah.
Ashai kupiga Evans mkiwa kwa ndoa pamoja?
Hajaijaribu hata kidogo.
Hata hizi fikiria.
Hii ni stima. Hajawahi fikiria kitu kama hiyo. Hata nilishangaa sana kipiga hiyo jamaa yake.
Juu nani pia unajua amenyamaza, ni mpole. Unaweza songe huko kidogo Freddy. Umenyamaza sana. So nani Evanso na Madhe, mko mmenipigia na mkaniambia kuna mavitu 1 2 1 2 mngependa tufanye before tuite daktari. So sijui nini mnataka, ndio mlinigusia, lakini I'm sure watu wangependa kujua mnataka aje siku ya leo, ndio tujue venye nakuwa Madhe na Evans, na pia Freddy aliniambia atakuwa. So mngependa tuwasaidiaje leo?
Wakati tulikuwa ile time, daktari alikuja na kukasemekana document tena zimeenda na mzee. So sisi ile kitu imetuleta hapa ni hizo document na tujue mtoto kama ni wetu.
Like mtoto mgani wa Sandra?
Atuelezee kama ni wetu. Ikiwa sio wetu hatuna shida, ikiwa ni wetu tutajua venye tutapangana na yeye tulee mtoto.
Lakini mzee apatie kijana dokumenti zake.
So hivyo ndio pia the same thing madhe anasema ndio pia unataka pia.
Sasa nadai ni documents zangu na kujua my blood. Full stop. Yeah.
Hakuna mambo mengine.
Sina story mob.
Freddy, wewe unajua we hakuna, sidhani kama kuna mali yako iko related hapa, but bado uli insist next time tunakongamana nikishaambia kila mtu unataka kukua. So we nini ulikuwa unataka leo?
Oh, mi nataka kujua kama mtoto alikuwa wangu. Nataka nijue kweli. Na niko na uhakika kama nitampoteza itakuwa sawa, lakini nataka nijue tu ukweli wa mambo venye itakuwa. Sandra anielezee vizuri ndio niridhike nayo. Juu mpaka saa hii bado sijatosheka, niko na bado mbaya mbaya, sasa mambo si mazuri kabisa.
Na unafeel aje last time ukiwa abused na Sandra? Sijui kama ndoa yenyu inakuanga abusive ama ndio kitu ya kwanza, mara ya kwanza alifanya kitu kaa hiyo.
Haikuwa picha mzuri juu ila tu ni heshima nilimpea juu mambo ya kurusha na ngumi haikuwa nia yangu. Mi nilitaka tu niwaambie ukweli, nielezewe. Lakini hakufanya vizuri. Naweza msamea kwa hiyo alitenda, lakini aniambie ukweli Kuhusu mtoto.
kuhusu mtoto. So I think the first thing tunaweza tackle Evans na Madhe ni hiyo mambo ya mtoto, and then tutaingia kwa property. Juu property tunajua nani ako nayo atatueleza. So I think Sandra, hizi maswali zote mingi zinakuja kwako juu Tamara alikuwa ametoa hizo mimba za Evans hapa. Na yeah, but pia tutagusia kidogo kuhusu mnafeel aje kwa Tamara na we ni sister yake, step sister, sijui utagusiaje, utaniambia venye unafeel we na Madhe. So huyo anataka, Madhe anataka kujua, Evans anataka kujua na Fredi anataka kujua mtoto ni wa nani. Last time ndio umetuambia venye unasema, lakini kwa tu sasa to clarify before tuite daktari, Fredi anataka kujua the final verdict. Last time ulimwambia ndio mtoto labda si wake, au anataka kujua mtoto kama ni wao ndio wajue venye mali yao itafanywa. Unaona, juu ulisema uko na right kwa hiyo mali sababu mko na mtoto na kina Evans. So mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa Evans.
Na Fredi?
Fredi nisema sina mtoto wake mimi. Yeah.
So I think Fredi umepata majibu.
Hiyo jibu ndio ni jibu anasema, lakini amefanya vibaya kukuja pale kupoteza wakati na mimi. Tumekaa na yeye hiyo wakati wote.
Kweli man.
So mi sijafurahia hata kidogo, na nikubali hiyo maneno. Inauma juu tumepoteza wakati mingi sana, haifai kuwa hivyo. So
Nakufeel bro, nakufeel. So but sometimes man shit ina happen though. So Madhe na Evans, the fact that mnauliza mtoto kaa ni wenyu ama si wenyu, unajua tangu tuanze hizi mkutano Sandra amekuwa akikuja hapa mara kadhaa. Hamjai question kama huyu mtoto ni wenyu ama si wenyu. But sasa mna question. Nini imebadilika kwa hizi siku fupi, hizi siku kidogo zimekuwa juu kulingana na toni yenyu, na si ati maybe naweza kuwa niko wrong ama maybe naweza kuwa niko right. Inakaa mshaanza kuwa na katashwishi tashwishi kidogo. Kwa nini? Naweza anza na wewe Evans.
Unajua wakati alitoka kwangu, alisema ameenda Australia. Kidogo kidogo nasikia alikuwa anakaa na huyu msee. Kidogo kidogo tena kamuuliza maswali, mtoto ni mmoja. Tena mtoto mwenyewe ni demu. Jamaa asema mtoto ni wake, mimi nasema mtoto ni wangu. So bado tulikuwa na wasiwasi kidogo na yeye. Lakini mimi nilikuwa najua, nilikuwa sure mtoto ni wa mine. Lakini Beta mwenyewe amesema vizuri mtoto ni wangu. Sioni hapo kama kuna swali lingine. Lakini tulikuwa tunashwishi naye kwanza pale, manake alitudanganya ameenda kazi, kumbe ako na mwanaume. Mwanaume na claim mtoto ni wake. Mimi na claim mtoto ni wangu na alitoka na mtoto kwangu. So hapo tulikuwa tashwishi kidogo naye.
So si ati mnashuku mtoto kani wako ama si wako wewe?
Mimi mwenyewe nilikuwa sure ni wangu. Hata nilikuwa natarajia tu majibu aseme ni wangu.
Sasa bado uko sure?
Eh, mimi bado niko sure kabisa.
Na wewe Madhe, juu last time pia ni kama mlikuwa mna disagree na Evans kidogo, which is okay ku disagree pia. Wewe pia nikaa unashuku labda kuna tashwishi, siwezi sema unashuku ama ushuku, but nikaa kuna ka red flag unaona mahali, inaweza kuwa niko right.
Eh, kwa sababu unajua mimi ni mama. Na kuna venye anaongea kunaonekana hapo hakuko straight kwa sababu hawezi kaa na huyu na huyu akuja aseme anaitwa Freddy. Akuja aseme ni bibi yake. Si Freddy akikuja hapa alikuwa amesema ameona bibi yake kwa hii nini?
Kwa hii program.
Kwa hii program. So akasema yeye walichukuana wakiwa msichana.
Kweli.
Na akasema mtoto ni wake na ni msichana.
Ndio.
Na akasema alilipa bili ya hospitali.
Ndio.
Evans naye anasema huyu alizaa akiwa kwake. Tunaona hapo tunachezewa akili. Kwa sababu labda hata mtoto si wa Evans, labda ni wa huyu. Lakini huyu juu ya mali ndio maana anataka kusema mtoto ni wa nani? Ni wa huyu. So ile kitu tunataka kujua ni ukweli. Aongee ukweli, tujue mtoto ni wa nani. Na asitudanganye. Juu hapa hakuna vita. Mtoto si ni wake. Akiwa anataka Evans, si alikuwa amesema alienda kuolewa kwa sababu Evans alienda kutafuta kazi. Na alikuwa anaenda kuwatafutia. Sasa ni nini mzuri amepata?
We Oscar. Unajua hata huyu hawezi jua hiyo story sana.
Madhe.
Juu mtoto akizaliwa, ukweli huyu msichana alikuwa anakaa kwangu. Tulikuwa tunakaa pamoja. Mtoto alizaliwa hata ni mimi huyu tu. Nilienda nikampokea hospitali. Hata mimi ndio nilimuita majina. Majina niling'ang'ana sana nikaita majina ya huyu. Hata yeye mwenyewe hakujua ni kwa nini nimemuita hiyo majina. Mimi niliita majina ya huyu mama kisa na maana jina yake isipotee. Kama alienda kubadilisha siwezi jua, lakini mimi nilithibitisha mtoto ni wetu. Sasa Evans, wewe usijali, mtoto ni wetu, ni mimi ndio nilimuita majina ya mama yako, ndio ujue na kuheshimu. Mimi niliita majina ya mama yako nikitaka jina ya madhe isifanye nini? Isipotee. Licha ya vituko zingine zote nilitaka tu jina ya madhe ikae kwa boma. Hata kama alienda akafanya mambo zake, mimi siwezi jua, lakini mtoto ni wako.
Oscar, niko na swali.
Uliza mami.
Madhe ni kama anaona niko na naongea mtoto si wa Evans. Swali, kuna mali. Madhe, hii mali unaweza ona naweza leta mtoto wangu tu kwa familia ambayo si blood yake sababu ya mali tu.
Juu ni kama madhe anashuku, madhe unajua anashuku ni kama uko tu after mali, si ati unapenda hata huyo mtoto.
Mimi nilisema siku after pesa. Nilikuja nirudi kwa Evans sababu nilikuwa nimempenda Evans. Hata nikitoka kwake na nikaenda mahali nilikuwa nimeenda, mwenye nilikuwa naishi na yeye hata alijua. Anajua mimi nilikuwa nampenda Evans. Yeah. Hiyo ni kitu ambayo nilikuwa sifichi.
Ikiwa alikuwa anapenda Evans, mbona aende aolewe kwingine? Na anaangaliwa na wenye boma.
Tulikuwa tunaishi, si kuoana. Vile tu hata wewe mambo ilikuendea mrama, ukatoka kwa ndoa yako ukaenda. Mimi hata hivyo iliniendea mrama na nikatoka. Na mahali nilienda si kuenda kuoleka. Ilikuwa si
hakuna mambo ilikuendea mrama. Huyu msichana alisema anaenda ameitiwa kazi mahali alikuwa amesha apply makaratasi zake za kazi. Sasa mimi nilimruhusu nikasema wacha aende kazi juu ashaanza kuwa mzazi, utamkalisha hapo akae akifanya nini na ako na kazi yake yenye ame apply. Sasa mimi nikamruhusu aende kazi na akatuambia anaenda Australia.
Oscar,
Na si mimi nilikuwa nimekosana na Evans.
Alishindwa kutuza mzee wake na akapata mtuzaji.
Ulikuwa unakosana na Evans, alikuwa hapo ukitoka.
Sandra anaonekana, unajua Sandra ulikuwa mzuri sana mara ya kwanza, lakini ujue mimi nimesomea psychology, so zile vitu unaongea unajua naenda nikichukua moja moja moja. That's why nakwambia huyo mtoto aweza kuwa sio wa huyu.
Aweza kuwa ni wa Freddy.
Aweza kuwa ni wa Freddy.
Kwa hivyo madhe.
Kwa hivyo labda ulitoka na mimba juu ukikuja kwa huyu si mlikuwa marafiki na huyu.
Madhe, furaha yako ni mtoto wako akiwa hana mtoto mahali popote.
Mi furaha yangu ni hiyo mtoto. Na nilikwambia mimi ako katoto kakiwa ni ketu, nitakatuza vizuri.
Oscar, inaonekana madhe ni kama hataki mtoto wake akuwe na mtoto.
Hapana.
Anataka tu aishi bila watoto.
Hapana.
Ni kama furaha yako.
Hapana.
Mimi naweza semaje?
Hapana. Hiyo siwezi.
Madhe anaweza kuwa tu right. Na ni vizuri sana pia kuconfirm. Sijui itakuwaje utusaidie tujue kabisa kabisa mtoto kama ni wetu.
Tutajua tu juu.
Mimi sina shida ya Na huyo mtoto hata naweza furahi sana juu huyo mtoto at least baba yao atajua tu vitu zangu ziko na mwenyewe.
Sandra.
Juu mimi hata hakuna kitu nataka ya Evans. Mimi niko na vitu zangu nimejitafutia. Hata saa hii amesimamisha kazi yake, ni mimi namsimamia. Unaona? Na siko hapa ati nichukue kijana wangu ati tukae na yeye. Hapana, hata tukaangi pamoja. Ile kitu nataka kujua, huyo mtoto ikiwa ni wake, tutatuza mtoto. Hatuna shida. Bora tu wewe uongee ukweli, kwa sababu ile kesi ilifanya nianze kukusuku ni moja. Ulikuwa unajaribu kuua Evans. Ulikuwa unataka kumuua nini ikiwa unampenda? Waweza ua mtu juu unampenda?
Kwa ndoa kuna mambo mengi madhe. Kwa ndoa kuna mambo hata wewe umepitia kwa ndoa.
Lakini huwezi sema utaua mtu.
Nilisema kwa uchungu. Lakini sikufanya.
Sasa si hiyo ni kuua, wewe ni muuaji.
Mimi?
Yes.
Nilimuua nani? Niliongea lakini sikufanya. Ingekuwa ninataka kumuua, ningemuua kitambo.
Lakini ulikuwa umepanga mambo. Ni venye tu Mungu alikuja tu.
Ningemuua kitambo.
So
Wacha mambo na Mungu, hakuna Mungu.
Daktari akakuja akatokea.
Ah, watu wote ni walikuwa naongea juu yangu sitaki.
Mimi sitaki story mingi. Amesema mtoto ni wangu, si ndio? Inaweza labda mwana juu tuko na kakitu na sasa hivi nimesha inuka inuka kidogo.
Na hiyo tuta confirm.
Labda anaangalia, mimi sina shida.
Tuta confirm bro, usijali.
Mimi nataka mtoi akishajua mtoi ni wa mine. Kama si wa mine, yeye na mtoi wake waishie. Roho safi. Sisi ile mtoto si wangu. Kama ni wetu hakuna shida.
So kenye unajaribu kusema Sandra, last time ukisema ndio nika ulikuwa umemake hizo plans ama nini za kufanyia Evans mabaya, ni hasira ilikuwa inaongea?
Mimi nisema ni hasira. Lakini nakwambia katika hii familia ni kama sijui wamerogwa ama wamefanya nini. Wengine wanajifanya wazuri lakini wao ndo waofu zaidi.
Wewe usitutukane.
Sikutukani made. Wewe unajua mambo na ndoa.
Wewe.
Wewe ulitoka kwanza kwa ndoa yako.
Mimi kuna zile vitu zilifanya nitoke, na daktari alikuja akasema vizuri zile vitu zilifanya nitoke na ikakuwa ukweli.
Ukarudi. Na mambo unasema mimi ni mali.
Na wewe sasa tunataka tujue ukweli.
Ona ukweli gani? Mimi ukweli yangu nimeongea.
Yenye imefanya utoke kwako.
Mimi mambo ya mali ati mnasema narudi mtoto mara mnashuku ni wenu.
Sawa, sawa. Ushasema ukweli yako, tumekusikia. Unasemaje Tamara?
Nilikuwa naambia Sandra ache kuingililia familia yetu sana. So stori za madhe sijui ulishindwa na ndoa yako, achane naye. Sio ilikuwa kupenda kwake. Achane na ndoa yake.
Mambo ya madhe kutoka. Hiyo kuhusu. So wewe fanya hivi.
Na mimi sijasema hivyo.
Kidogo naongea. Mimi nikiongea sasa mtu kubishana na mimi. Unajua. Chenye hapo tunataka kujua. Wewe mwenyewe ulienda. Madhe kuna ile kitu ilifanya akaenda bila kujua. Wewe ulitoka sababu ya bla bla kazi nini na nini, si ndio? Mimi hata mtoto akuwe ni wangu saa hii, nipate ni wangu. Wewe sina haja na wewe. Mimi siwezi kukuoa tena. Hivyo tu. Siwezi. Yeah, siwezi.
Na Tamara nikuulize, last time najua daktari alikuja hapa and then tukapata kumbe we na Evans hapa mnashare damu moja. Ulikuwa unapenda Evans. Sijui kama bado tunaweka tu in quotes, eh? Unaweza tamani bado mpendane na Evans despite wewe umejua hizo vitu zote?
Oscar, mimi sioni shida juu huyu ni mtu tumekuwa tumeshare vitu mingi, nimempenda. Rangu nishampenda, nishampea roho yangu yote. Mbona ni mtu nilikuwa napenda, mtu tumekaa naye, mbona hata kama ni brother yangu.
We, uko sawa?
Maybe we can share more. Maybe niko sawa.
No.
Uko sawa?
Niko sawa.
No.
Acha kusema no. Evans nilikuwa nampenda hadi
No.
Fadhe, Fadhe kidogo tu tuongee na Fadhe.
Wacha nikuulize. Wacha nikaulize. Wewe mtu umeambiwa ni brother yako, halafu sasa unataka mkue marafiki.
Madhe, tumelala na yeye, nimebeba mimba zake.
Hiyo siwezi kubali mimi.
Sasa nini hatujashare?
Wacha nikubali wewe ni msichana wangu, lakini mambo ya kuoana
Madhe, siwezi olewa na mtu mwingine na Evans ni mzee wangu, siwezi olewa na mtu
Hapana.
Hey.
mwingine.
Na nawe Fadhe unaonaje kuhusu hii mambo?
Mr. Oscar, hii ni familia. Ni mambo ya familia ni magumu. Na ukiingilia sana hutayaweza. Sababu hii ni familia yangu. Ningependa sababu mimi ndio mwenye uamuzi. Ikifika mahali nitaamua, na kuanzia mwanzo nilikuwa nimesema kuna uamuzi nitafanya. So hiyo uamuzi bado nitaifanya. Bado kuna vitu nafuatilia bado. Zikiwa sawa, mimi bado naamua uamuzi bado. Yeah.
So ile ulikuwa unataka Tamara na Evans warudiane, bado umesimamia tu hiyo maamuzi?
Sababu siwezi sema kwa sahihi nitaamulia hivyo zaidi, sababu kuna mwenye ako na mtoto, nitajua vile nitafanya, lakini kwa maamuzi ya familia kuna vitu najaribu kusettle kwanza, zikiingiana vizuri nitakuja na uamuzi sasa. Yeah.
Sa mambo ya mtoto madhe tusha tackle. I think yenye imebaki tu ni mambo ya hiyo mali. So last time mali daktari alisema nani ako na documents? Ilikuwa ni
Alisema ni mzee ako nazo.
Sasa wewe ndo unaweza ongea tu na mzee wako umwambie kenye unataka, juu tumeshajua yeye ndo ako na hizo makaratasi.
Mzee, nataka dokumenti zangu. Nazihitaji. Na this time round heshima itashuka chini kidogo. Sababu wewe itashuka mama.
Hapana. Hapana.
Nakwambia ukweli.
Usikose heshima kwa baba yako.
Sitakosa heshima, lakini akiniforce sana kwa ukuta baba, mimi nitashukisha heshima. Nimekuheshimu kwa muda. Huwezi nifichie dokumenti zangu. Unaniambia nioane na sister yangu na ulikuwa unajua. Hizo vitu unanifanyia ni mingi sana. Kama ni heshima, mama, kama ni heshima ashashusha heshima kwa familia yote.
Hiyo ni mimi nastahili kudeal nayo. Wewe itisha ile kitu unataka, achana na yeye, ni mimi na yeye.
Ongea na mzee kuhusu mambo ya huyu, naambiwa ni sister yangu. Hiyo story mimi sitaki kuisikia tena. Lakini mzee anahitaji document zangu. Tafadhali. Na mimi sitaongea tena. Nishamaliza.
Ningejibu kijana wangu. Document nilipewa na anti yake. Hii ndio nilikuwa nazo. Na document kwa saizi sina document.
Ziko wapi?
Sababu Sina document.
Ziko wapi?
Sababu sina document vile ulikuwa umeoa Sandra. So nakumbuka Sandra alikuwa bibi yako. Na alitoka hapa akiwa na mtoto.
Kweli.
So nilichukua jukumu kama mjukuu wa mtoto. Nikawa peana document kwa mke wako.
Mothe.
Kwa Sandra.
Hey, Sandra ndio na document.
Sasa ulipea Sandra document zangu?
Sandra ndiye ako na document. Sababu yeye ndiye ako na mtoto wako.
Na umenyamaza tu hapo huwezi sema.
Baba, hivi uko sure yani ushapatiana document zangu bila kuniuliza? Huja confirm kama Dadi, naomba unisikize kidogo.
Oscar.
Huja confirm kama kabisa huyo mjukuu ni wako?
Huyu mzee ako sawa. Yaani tena mko na rafiki na huyu.
Ako sawa
Unapeana vitu zangu bila kuniuliza mimi mwenye mali.
Ama ni nini inaendelea?
Wacha nikwambie. Unajua huyu mama venye alitoka kwa boma, aliacha vitu zikiwa zimesambaratika.
Wewe.
Nilikuwa na hizo documents, nikakaa nazo na nikaona afadhali nikabidhi kwa nani? Kwa mzee.
Wewe ndio unaharibu boma hiyo yote, unachanganya watu, mtoto wako, bwana yako.
Tukarudi tukakaa chini. Hakuna cha kuchanganya, tulikuwa tunachanganya Tulikuwa tunachanganya ukiwa
Nilichukua hiyo uamuzi kwa sababu vile mama Evans alirudi kwa boma.
Sasa kuchukua document mbele mahali inafaa tena mchawi.
mwanzoni nilisema Vile nilisema
Umepeana wapi?
Kidogo tu mzee, kidogo tu mzee ongea.
Vile nilisema mwanzoni, vile mama Evans alirudi kwa Evans. Nikaona hapa nisipotetea mjukuu wangu ataumia. So nikachukua document nikapeana kwa Sandra.
Na wewe madhe una suggest ni kama mzae na Sandra kuna kitu wanaendeleza.
No.
Hawa venye naona labda akiwa anachukua huyu ndiye atakosa kuchukua.
Oscar, hakuna uhusiano mwingine kando.
Ongea ukweli.
Mimi naongea ukweli madhe.
Huyu mzee namjua huyu.
Mimi sitakubali mniekelee mambo ingine ya kujuana kando na kupewa document.
Ulipatiania wapi?
Alinipea, aliniita akaniambia kuja Sandra.
Kwa nini?
Wewe uko na mjukuu, ulisema uko na mtoto wa Evans. Na Evans alisema wewe uko na mtoto wake. So vile naona hizi document zitaenda kuangukia kwa mikono ambayo haifai. Chukua hizi.
Unasemaje Tamara?
Sikiza Oscar, kwani mimi si mtu siwezi pewa hizo documents niweke?
Upewe wewe una mtoto mgani?
Hata kama sina, Wewe mwenyewe ulitoroka ukaenda ukaacha boma yako.
Uko na nani? Uko na nani wewe?
Sasa wewe unyamaze,
Boma.
Sikiza nikwambie wewe.
Usiniambie, usiniadvise, Usiniadvise.
Mwanamke na unikome. Sina advice naweza kupea mtu kama wewe.
Kwanza mbona uniruke ukuje
Nastahili kupigana. Hapa ndio ni mimi tu nastahili kupigana kwa sababu hii ni boma yangu, mmefuruga, mmefuruga, mmefuruga. Huyu mzee sasa tena umechukua huyu.
Amenipea sababu niko na mtoto ako na urithi.
Nyamaza.
Ama unamtaka mzee, ama unamtaka.
Najua. Siwezi mtaka hivyo.
Ama unamtaka.
Siwezi kama vile ulimfanyia mimi siwezi mfanyia mzee kama huyu.
Niabirie huyu msichana anyamaze. Hebu nyamaza.
Mimi mmenizoea.
Umesikia nikikuuliza swali? Nimeuliza mzee wangu. Sawa sawa. Na unyamaze.
Usiingilie hivyo.
Ah, wewe mama akiongea unamsikiza. Kwa heshima.
Nauliza huyu mzee. Document mlipatiana na huyu wapi?
Document Alikujia kwa nyumba.
Alikujia kwako?
Hey.
Kwa sababu na alikuja na mjukuu na nilimuona.
Ukaona ni wako.
Na wewe ukaamua kupeana tu bila hata kuniuliza, hata huwezi nihusisha, ukaamua kupeana tu.
Sasa ningekuhusisha aje na wewe? Uko kazi.
Hizo vitu ni zangu ama ni zako dadi? Ni zako, ni zangu ama ni zako?
Uamuzi sababu si kutaka mjukuu aende mahali.
Huwezi fanya uamuzi peke yako. Hiyo mali ni yangu, nilitafuta kwa pesa zangu. Lazima ungeniambia.
Oscar.
Unachukua tu nini?
Oscar, swali kwa hapa.
Yaani tu
Mimi nilifanya kuitwa.
No.
Mimi si kupiga simu nikasema nakujia.
No.
Nilipigiwa simu nikaambiwa kujia. Kuja.
Kwa nyamaza, mbona ukwambia Evans umechukua documents zake?
Wewe ulikuwa unamwambia wakati ulichukua funguo wewe?
Mbona hukumwambia? Mbona hukumwambia?
Kwa nini nimwambie?
Mbona hukumwambia?
Kwa nini nimwambie?
Hauna boma hapo.
Mambo unaleta kwa boma.
Mimi nilifanya kuitwa. Mimi niko na makosa gani ya Oscar? Niliitwa na nikapewa vizuri. Kwa nini nilikuwa nikatae?
Uliambia nani umepewa?
Kwa nini nikatae urithi wa mtoto wangu?
Uliambia nani ulipewa?
Ama wewe ndiye alikulipa utuue.
Bibi Evans.
Bibi mgani?
Bibi Evans.
Wewe ni dadake. Hata huna haya mwanamke.
Mimi ni bibi yake.
Huna haya.
Mimi ni bibi yake.
Dada.
Tulia,
Hebu nashangaa wewe mwanamke, uko na akili mzuri.
Usiniulize kama niko na akili mzuri.
Wewe ni dadake Evans, sili unasema wewe una dhambi hata sijui dhambi gani wewe.
Mimi si dadake Evans, mimi ni bibi yake.
Mwangalie. Ndio maana umekonda hivi jisura baya wewe ni nini wewe?
Wewe
Msipigane, msipigane, haja. Acheni vita, acheni vita. Toka, toka. Wacha vita.
Kumaliza.
Wewe.
Madhe anaongea, mnyamaze, unasikia?
Mwache
Mnyamaze, nyamaza.
Nyamaza.
Sikurukia hapo sasa.
Madhe nyamaza, madhe akiongea nyamaza.
Nini mnafaitia?
Sawa. Nyamazeni. Nimesema mnyamaze.
Hiyo ni nini mnafaitia?
Nashangaa yeye ananiuliza nini? Ananiuliza mimi nilipigiwa simu. Niko na makosa gani nikipigiwa simu?
Unachukua document.
Niko na makosa gani?
Wewe labda umelipa huyo akupatie document Unalipa hawa wengine.
Nimemlipa nini? Nimemlipa nini? Nani nimemlipa?
Unajua huyu mzee mimi sioni akiwa sawa wewe.
Surely you are not serious. I'm not like you.
Mnataka kuona na mzee, si ndio?
I'm not like you.
Lakini nyinyi
I'm not like you.
Nimesema mnyamaze, madhe anaongea. Nyamazeni, madhe anaongea tafadhali. Usifanye nikasirike, nyamazeni.
Hapana, Oscar.
Nyamaza Nyamaza.
Venye nimeona hapa.
Madhe ongea.
Venye nimeona hapa. Unaona hivyo nafikiria ndio kuko.
Nini?
Hivyo sisemi.
Madhe, ongea na mzee wako chenye unafikiria mimi sijui, lakini mimi sina uhusiano mwingine kando na kupewa document.
Mzee wako.
Sina uhusiano mwingine.
Mbona mnafight na mnafightia kitu moja?
Mimi hata kuna kitu na fight na Tamara na hakuna kitu.
Mbona upewe?
Hakuna kitu.
Ama huyu mtoto ni wa huyu mzee.
Mbona?
Hiyo ni mjukuu wangu.
Mbona?
Wewe unajiita bibi ya Evans. Hata una akili unashangaza.
Usiniambie sina akili ni
Amekuwa wako saa ile mambo imekuja mrama, hata huyo mtoto anaweza kuwa ni wako wewe.
Aesi huyu mimi hata siwezi kuwa hata siwezi mkaribia kidogo. Uovu hata wenye uko na hii familia. Mimi siwezi Siwezi kubali.
kubali.
Watu wanapigianaga simu akujie document. Nini hawezi fanya?
Huyu bibi yake alikuwa wapi? Si alikuwa hapo. Bibi yake alikuwa hapo.
Bibi wa saa ngapi?
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo.
Huyu niongeza paka kijana yake paka sijui hakuna mtu ako na akili hapa. Hizi makaratasi ni mimi niliweka.
Sina akili wewe.
Penina, mimi sina akili, Penina. Mimi sina akili.
Akili uko nayo. Si uliziacha hizo makaratasi ni mimi mwenyewe nilichukua nikaziweka na nikakabidhi mzee.
Penina, hata kama ulinilea, sina akili Penina.
Niachane na mkono yangu.
Sina akili Penina.
Kama singezichukua
Wewe mwachilie pia ni mama yako. Sasa unamshika aje? Unamshika aje?
Mwache, mwache.
Kuwa na heshima. Unaambia watu wakuwe na heshima na hata wewe mwenyewe una heshima.
Mimi nasema sina akili.
Hauna.
Sasa mimi nashindwa. Unataka kupiga anti yako. Naenda amekulea.
Ungekuwa na akili wewe mwenyewe ungekuwa unajiwekea.
Ni heshima niko nayo dadi. Niko na heshima. Siwezi mguza, siwezi mpiga. Lakini aanze kunitusi bana. Aanze kunitusi pia unaniangalia tu nikitusiwa. Hapana, sisi tusiwe ukiniangalia. Umenikosea kwanza, document zangu zote ushachukua ushapatiana. Na tusiwe hapa na mwanamke wa Penina na unaangalia tu.
Wote tu hamna akili.
Na kuheshimu sana
Na unarudia tena. Na unarudia tena.
Wacha, wacha.
We,
Madhe.
Nimekwambia ukae huko mbali.
Ukijua hasira yenye niko nayo wewe na huyu mzee.
Kujaza kwa akili. Si wewe mwenyewe ndio utakwenda.
Ni venye huyu siwezi charasa. We.
So I think the best thing unasemaje?
Penina, mimi nakuheshimu.
Kwa hapo hivyo hapo Sandra na makosa hata kidogo.
Makosa
Juu barua
Bwana wewe umetoka wapi?
Nilipigiwa simu.
Umeokotwa wapi wewe? Ana makosa na nini?
Nilipigiwa simu.
Sandra hana makosa.
Naona huyu hata akikuja hapa kusema mtoto ni wake, ni mipango wako na yeye.
Ako na kichwa Tutakupeleka Mathare. Nyinyi mmekuja kupanga deals hapa, si ndio?
Sandra hana makosa hata kidogo.
Nyinyi
Ah, wewe
Sawa, heshima tu ndio kupea heshima kidogo tu.
Madhe.
Hakuna heshima. Uchukue Sandra.
Sasa unaingilia boma na huijui. Ni nini baya na wewe?
Heshima gani?
Umeanza kusema yenye yenye.
Nyinyi mnamrushia maneno mnaongea kweli.
Anaongea?
Mimi nilipigiwa simu. Hata sijui ni ulizeni mzee.
So I think the best thing I think unaona the best thing tunaweza fanya ni tuite daktari atatue hii kitu once and for all.
Sasa huyu anaongea nini?
Hii kusumbuana sumbuana hapa imekuwa mingi, si ndio Evans?
Wacha aitwe. Juu nimeona sasa huyu wako
Ni sawa, ni sawa utamuita, lakini kabla umuite Penina, nakupea heshima ulinilea. Lakini mambo ya matusi wacha. Huwezi niambia sina akili na najua niko na akili.
Oscar, nikuulize swali moja.
Mzee wangu. Usikubali kijana wako atusiwe na uko hapo unaangalia.
Kwa sababu wewe
Na mimi unajua ile kitu ulinifanyia. Ni ile heshima niko nayo, wewe ni babangu wewe.
unakuja uko ukali sana, hutaki kunisikiza.
Sio ukali, huyu anafanya nikuwa mkali. Anasema mimi na mamangu
Unyenyekee.
Oscar, niulize swali moja. Oscar, niulize swali moja. Nikichukua hizo makaratasi nikapea mzee, kuna kosa nilifanya?
Ulikuwa unampelekea juu huku anajua mwenyewe.
Na si huyu ndio kichwa ya boma.
Toa kwa mwenyewe ukapelekea huyu.
Uliiba kwangu ukampelekea kwa nini?
Nilikuwa naiba kwani si alikuwa bado ni mtoto, niko na right ya kuweka makaratasi.
Kuna jina ilikuwa imeandikwa ya huyu mzee.
Baba, nikipea mzee na mzee ndio kichwa ya nyumba, kuna makosa gani?
Huwezi niambia.
Peleke wapi?
Mbona mzee ape Sandra? Mbona mzee ape Sandra?
Wewe nao utapewa kama nani?
Wewe mwa si ulitoroka
Utapewa kama nani?
Msipigane.
Sasa wewe nataka Oscar nikuulize.
Nitamnyonga huyu. Nitamnyonga saa hizi.
Mimi nimepewa makaratasi na mzee sababu niko na mjukuu wa hii boma. Huyu sasa yeye Tamara alikuwa
Mpaka huyu.
Tufanyeni hivi, kelele inakuwa mingi hapa, tuite daktari anyamazishe hii kelele imekuwa mingi sana, si ndio? Siko sawa hivyo madhe? Acha nipige daktari akuje tutatue mambo juu kelele itazidi hapa na hakuna kitu tunasolve.
Watafanya mtu apate sukari na pressure.
Ita daktari.
Mimi si nataka ni dokumenti zangu nazihitaji.
Atazipeana huyu mwanamke huyu.
Mimi nazihitaji. Mimi sitaki kujua nani ako nazo. Kama ni plan mmepanga hapa na mzae wewe, kwanza siku hizi naona vitu unaongea hata eleweki.
Na daktari
Lakini ukweli inaenda kujulikana tu sasa, inaenda kujulikana leo. Nataka dokumenti zangu.
Sawa, acha akuje.
Na daktari akikuja atuambie huyu ni nani.
Utamuuliza atakwambia.
Kwani mumjusi anaitwa Freddy.
Freddy ni nani? Amekuja kufanya nini hapa? Anakuja kusema Sandra ana shida.
Pande wewe.
Ama mmepanga kuja kumtumaliza?
Ole wako wewe mwanamke umeitwa.
Wewe.
Hebu acha kiburi.
Usiniite mwanamke. Unasikia?
Wewe.
Niite bibi wa Evans.
Na hey God, my Hey Jesus.
Unasikia?
Hata wewe unashangaza dunia mzima.
Uniite bibi wa Evans. Dunia nini?
Wewe ni dada yake Evans, ushajua ukweli. Kwa nini usikubali ukweli wewe?
Wewe.
Haya, ni hivyo.
Kwa nini usikubali?
Wacha
Ni hivyo tumesikia.
Wacha daktari akuje.
Acha daktari akuja atupatie ukweli.